Kujijenga ndani yako kiroho. Na wakati tumeendelea na somo hii sehemu ya 4 tuliyopita, tulijaribu kuangalia mambo madogo madogo ambayo yanahusiana na Ukristo. Na bado hatujatoka hapo, tunaendelea tena kwenye mambo madogo madogo, lakini kwa sura nyingine. Katika mazingira ya mambo madogo, tunaposogea kwenye kujijenga ndani yako kiroho, wakati mwingine unaweza ukawa unajijenga kimwili kwa njia ya mwili, lakini unajijenga kiroho. Yaani ukatumia njia za kimwili lakini ukawa unajijenga kiroho. Haleluya. Kwa ninapokuwa naelezea ushangaa, kuna mambo mengine yanaweza kana gusa ya mwilini alafu kashangaa na uhusiana na mambo ya rohoni. Kwa sababu inawezekana ukawa unajijenga mwilini lakini inaenda moja kwa moja rohoni. Bado tuna kitabu kile cha Mithali 23 ule mstari wa 7. Mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Na utaongeza ile Mithali 13 ule mstari wa 20. Mithali 13 mstari wa 20. Taangalia tena tuone maandiko yanasema nini. Mithali 13 ule mstari wa 20, Biblia inasema, enenda pamoja na wenye hekima nawe utapata hekima. Enenda pamoja na wenye hekima nawe utapata hekima. Enenda na wenye hekima nawe unaweza utapata hekima. Sio unaweza, utapata hekima. Nimetumia mstari huu kama mstari wa mfano kwa namna ya kujijenga kiroho. Kwa namna ya kujijenga kiroho, lakini pia ndani yako. Sasa nilikuwa nataka niangalie kwa anayesema anayetembea na watu wenye hekima atakuwa na hekima. Sasa tunapozungumzia kujijenga ndani kiroho, tunazungumzia mchakato wa mtu wa kimwili unaoweza kumsaidia ajengeke kiroho. Mchakato huu haufanyiki kiroho, mchakato huu unafanyika kimwili. Ukifanya mchakato kiroho, huwezi kujijenga kiroho kwa sababu wewe ni mwanadamu. Unahitaji kuanzia mchakato wa kimwili ndipo uanze kujijenga kiroho, ndipo uingie kujijenga kiroho. Hizi hatua lazima mzijue. Huwezi ukahama toka mwilini ghafla ukaenda rohoni. Unaanzia kwanza huku. Haleluya. Maana unaweza kukuta mwingine anataka awe wa kiroho moja kwa moja. Haiwezekani kwanza kufika wa kiroho moja kwa moja. Lazima uwe mtu wa mwilini uliyestaarabika kwanza, alafu ndipo tunaenda rohoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama wewe unataka moja kwa moja uwe mtu wa rohoni, haiwezekani. Unaweza ukajiuliza, kaanza kuuliza baadaye, hivi rohoni ni nini? Watu wanasema rohoni, hivi ndio kukoje? Kuna fananaje? Ni rohoni kuna fananaje? Ukitafuta picha namna hiyo unaweza usione. Na mwingine anaweza akatamani kuingia rohoni, akaingia moja kwa moja, akapata nafasi, akapata hiyo nafasi, lakini daima atakuwa kwenye mvutano. Unaona athari zake? Akiingia moja kwa moja rohoni bila kuanzia step ya kwanza, anaweza kufaulu, lakini atakuwa kwenye mkanganyiko. Mwili utakuwa unatamani ukishindana na roho. Sinasema namna hiyo, kitabu gani kile? Kuna nakikumbuka? Hakuna anayekumbuka. Galatia 5 mstari wa 16. Galatia 5 mstari wa 16 ukishuka pale chini. Kwa utaanza kuona anasema hizi zimepingana, hata mwezi kufanya mnayoyataka. Kwa nini? Kwa sababu tafakari ya mwili bado Haijatengenezwa kwenye mwili. Kwa sababu hata tunaposema rohoni, hautumii roho, unatumia mwili wako kwenye mambo ya rohoni. Haleluya. Kwa ukisema unatumia roho peke yake, maana unatakiwa wewe uhame kwenye mwili, na ikihama roho maana yake wewe utaishi tena. Mwili unaendaje sasa bila roho? Tena sema mwili ukiwa bila roho unakuwa umekufa huo. Kwa hizi hatua ni za muhimu sana kuzizingatia. Najaribu kukuonyesha madhara. Wengi wanataka moja kwa moja mtu wa rohoni. Inawezekana, inawezekana. Umehama, umeenda. Lakini nenda kaangalie. Kila ukitaka kufanya mambo ya rohoni, nani mnayegombana naye? Sio shetani, ni mwili wako. Kwa nini ni shetani? Ni mwili wako. Unajua kwa nini? Mimi sikuelewi. Ambia sasa wewe mwili inakuwaje sasa? Mbona mimi nimeokoka na mpenda Yesu, alafu nimefika mahali na Mungu amenisaidia kuzama rohoni, kuwa mtu wa rohoni, amenipa hii nafasi. Alafu kwa nini sasa nimeanza mwili unaanza kunipiga? Anaanza kuona shetani mwingine, mwili wako umekuwa ni shetani. Hapana, sio shetani. Usinilaumu mimi kwenye kitu ambacho hujanifundisha, mwili ndivyo unavyosema. Sasa unaanza kunihukumu kitu ambacho hujanifundisha. Eh? Unaweza ukanifungulia haraka kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari ule wa 20. Inasemaje? Inasemaje?
Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 20.
Aha. Aha.
Maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Aha. Inatosha. Mlinunuliwa kwa thamani, mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Kwa nini amegawa utukufu wa rohoni na wa mwilini? Wajua anasema roho yuko ndani, nyinyi ni hekalu la Mungu, nyinyi sio mali yenu. Kwa 20 anasema mlinunuliwa kwa thamani, mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Maana yake anataka kunigawa nianze kujua kati ya roho na mwili nafasi yake. Lakini pia anataka kuniambia kwamba kuna mchakato wa Mungu kwenye kufanya ukombozi au matengenezo ya kimwili kwa ajili ya matengenezo ya kiroho, lakini kuna mchakato wa Mungu wa kufanya matengenezo ya kimwili. Anasema, ukisoma Biblia yako inasema hivi, inasema watakao mwabudu Mungu katika roho na kweli anawatafuta. Katika kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4 kuanzia mstari wa 20 kushuka hadi 22. Sasa hivyo anasema wale ambao Baba anawatafuta atakao mwabudu katika roho na kweli. Sawa eh? Lakini hapa anatuambia kitu kingine, anasema sio roho tena, anasema nataka utukufu wa Mungu kutoka kwenye mwili wako. Hivi umeelewa haya mambo mawili? Mwingine hajanielewa. Asema mbona hapa Mungu aseme habari za ibada? Tule Warumi 12 mstari wa kwanza na wa tatu. Hakikisha unaandika hiyo mistari yote kwa umakini. Utanisomea hiyo Warumi. Inasemaje? Warumi 12 ule mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapendo ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu.
Anasemaje? Anza mstari wa kwanza.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Aha. Aha. Ah. Aha. Okay. Aha. Hebu simama kidogo, inatosha. Nisikilize. Nataka unielewe kwenye kipengele hichi. Sawa? Nataka unielewe. Na umuelewe Mungu anachotaka kusema na wewe Roho Mtakatifu. Anasema hivi. Kule tunaona anatuambia roho ukiwa asema Mungu anatafuta wanaomwabudu katika roho na kweli. Tuko pamoja? Lakini hapa anatuambia Miili yetu tuifanyie ibada kupitia miili yetu ambayo itampendeza Mungu na yenye maana. Unaelewa yenye maana eh? Kwa nini anadai hizi ibada mbili? Kwa unaweza, kwa mujibu, ninaweza nikaenda kwenye ibada ya rohoni kabisa, lakini Mungu akawa na dai lingine kwangu kwenye ibada ya mwilini. Sasa ibada ya mwilini, ibada ya mwili nyingine imewekwa wazi kabisa, itoeni miili yenu. Tunaifahamu miili yote. Hajasema roho zenu. Kule anataka roho, huko anataka miili. Kwa ukiangalia namna hiyo unaweza kusema hapa panachanganya. Hapa changanyi, anataka kukuambia nafasi ya vitu hivi viwili. Sasa nawezaje kumwabudu Mungu kiroho alafu kimwili nisimwabudu? Ngoja nijaribu namna hii. Unaweza kumwabudu Mungu kiroho usimwabudu kimwili. Ukaabudu ukamaliza hata wewe mwenyewe hujui ulichokifanya. Ukimaliza unatoka, alafu hauna matunda na ile ibada. Alafu kwenye ibada mle kuna vitu muhimu vya kuzingatia. Tukisema ibada, kumheshimu Mungu. Huwezi kumheshimu Mungu wakati hauna akili. Sawa? Sawa? Kwa siwezi kumheshimu Mungu nikiwa kiroho, ninaweza kutisha mwili wangu ili kumheshimu Mungu. Siwezi kumsujudia Mungu nikiwa kiroho, kwa sababu heshima yangu na unyenyekevu wangu hauwezi kuonekana kwa jinsi ya rohoni nikisujudu kiroho. Hata roho yangu ikisujudu, lakini nahitaji kusujudu mwili wangu. Kuna mtu ananisikia? Kuna mtu ananisikia? Ukiangalia kwenye Biblia kuna vitu utashangaa. Agano la kwanza anasema aliwashika mkono. Agano la pili anasema kila mmoja atajifunza, atamjua Mungu. Kwa nini Mungu anatafuta nafasi ya mtu? Kama ninataka kumwabudu Mungu, nikimwabudu Mungu alafu mwili wangu hauna matunda, sijaonyesha unyenyekevu wa kimwili, maana yake bado sijamwabudu. Kwa utaanza kuona nafasi ya mwili ilivyo ya muhimu. Lakini pia nikimwabudu kiroho ni sawa, kwa ajili yake ni sawa, lakini hakuna matunda, hakuna matunda, hakuna matunda. Matokeo yanakuja kwa sababu ya matokeo yako ya mwili wako na sio roho yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Angalia kwa jinsi uanze kuelewa kwa namna hii, anza kuelewa. Sasa tunapokuja kwenye kujijenga kiroho, utaanza kuona nafasi ya mwili wako. Na kwenye somo hili nataka uone kwamba nafasi ya mwili wako kufanya mazoezi ya kiroho. Nafasi ya mwili wako kufanya mazoezi ya kiroho. Kumbuka, kwa ajili ya kujijenga rohoni. Kwa ajili ya kujijenga rohoni. Nafasi hii ni mchakato. Inaanza kwenye tabia ya mtu na hunka ya mtu. Tabia ya mtu na hunka ya mtu. Kwanza kuvichukua vitu vya Mungu, kwanza kuvifanyia kazi kimwili ili kujizoeza. Kuvichukua vitu vya Mungu, kuvifanyia mazoezi ya kimwili kwa ajili ya kujijenga mwenyewe. Kwa mfano, natamani kuhubiri. Ninapoenda kuhubiri, sihubiri tu ili Mungu afurahi, lakini nahubiri na mimi nifurahi kwenye mazoezi ya kwangu. Nataka kuweka niwe bora, yani nizoee ndani yangu. Asili ya mwanadamu kwenye hunka, kumbuka, na mazoezi, tuna adaptation, kuna mazoea, eh? Sio mazoea, eh? Nikisema mazoea tunaelewana ete? Kwanza kujenga mazoea kwenye mwili wako. Yaani unapokifanya kitu, Sio kufanya kwa sababu ya haja, kufanya ili ujizoeze, uzoelee lile jambo la kiroho. Kumbuka naeleza habari ya njia rahisi za kujijenga kiroho. Sawa? Kwa ninapo kama ni maombi, usifanye kitu kigumu sana. Hata kama inaonekana ni jambo gumu sana, hebu lirahisishe ndani yako, lifanye kitu chepesi. Kama ilivyo mazoezi. Mazoezi ukifanya ni magumu, huwezi kufanya. Kitu chochote unacho ni gumu, ni huwezi kukifanya. Nakumbuka wakati unafanya mazoezi, unapofanya mazoezi unafanya kama mzaa. Okay, nimejitahidi hapa, nimefika, ngoja nijitahidi hapa. Kwa unaanza kufanya kama unajifurahisha, lakini unaumia. Ile hali inasababisha ndani yako uwe na hamasa. Kwa kuja kwenye vitu vya namna hii vya kiroho, unapofanya kwa jinsi ya mazoea, manake unaanza kujifanyia mazoezi, kufanya mazoezi kwa namna ya mazoea, kukubali akili yako na moyo wako kwamba hiki kitu nataka kuwa vizuri katika kitu hiki, kiwe sehemu yangu. Kwa ni mazoezi ya kawaida. Usifanye kitu kigumu, nimekwambia. Usije ukafanya liwe jambo gumu sana. Kama vile ambavyo unakuta unaingia kwenye maombi unashangaa, unaingia kwa hasira, utafikiri unaenda kugombana na mtu kule ndani. Au huyo Mungu huyo ni adui yako amekualika sasa kule ndani. Unaenda kwa namna ya kawaida tu, ya rahisi. Ule urahisi unakusaidia kwako mwili wako kuitika, sijui kupokea, nisijui kuitika, kupokea kile kitu unachokifanya na kukubaliana nacho. Unaweza ukajaribu mambo ya kiroho yakaingia huko ndani, ukaforce kuingia huko ndani, lakini utapotaka kufanya kazi utahitaji mwili wako. Shida ya mwili wako ni nini? Mwili wako hauna mazoezi. Ndipo napotaka kukusaidia. Kwa inawezekana kabisa ukajaribu, lakini itakuwa ngumu. Kuna watu wanaweza kwa viwango vya juu sana kiroho, sawa, lakini kawaangalie ni sponge. Mnaelewa sponge? Wakati kabla hajaokoka, hajakuwa kiroho, alikuwa anaweza kustahimili kila kitu, sawa? Kila matusi, kila mabaya, kila kitu. Alipokuwa kiroho ni wakina mwake kwazike. Kidogo tu amekwazika, kidogo tu amekwazika, kidogo tu amekwazika. Najiuliza shida ni nini? Mbona kiroho akiingia kiroho unaona kuna mambo makubwa yanafanyika. Unaona kabisa mtu huyu kwa kweli, lakini kuna shida anayo. Alitangulia mbele, lakini sasa angalia, sio tu anakwazika watu wengine hapo mkwaza, hata yeye mwenyewe anakwazika juu ya yeye mwenyewe. Anaweza akajikwaza mwenyewe, hakuna mtu mwingine, lakini akajikuta amejikasirisha mwenyewe. Unajua kwa nini? Mwili uko tayari. Mfumo wa Mungu ukianzia rohoni, matokeo yake tutayapata mwilini. Kama mwili ni mchanga kiroho, haujafanyia mazoezi ya kiroho mwili, mwili ndio utakuwa mshamba, utakuwa ndio tatizo kwenye mambo ya rohoni ya kwako. Kwa hiyo kila mazoezi utakayofanya, unayotaka Mungu afanye, hayatakuwa yanatokea kwa sababu mwili wako mpaka ufosi sana ndio inatokea. Sasa hii ya kufosi sana ni nzuri, lakini haifai sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa kweli? Mazoezi haya nimejaribu kuweka kwenye kila hatua, lakini nimesema kanuni moja ya msingi, uweke kitu cha, yani uweke kitu chepesi, eh? Sawa. Kama ni kufunga, ona ni kitu chepesi, kama mchezo, lakini ndio uko kwenye mfungo, sawa. Lakini naingia kwenye maombi kama mchezo, lakini ndio napambana. Haijalishi hata kama naingia kwenye maombi ya vita, weka kama ni sehemu yako, kama Biblia inavyosema kushindana kwetu. Ona namna ambavyo unatafuta kushinda kule ndani na unapambana kwa ajili ya kuangamiza maadui, sio kwa namna ya kukukasirisha, kwa namna ya kukupa furaha. Niliwaambia kwamba unaweza ukageuza maumivu kuwa furaha na ukapenda maumivu. Haleluya. Haleluya. Ngoja jaribu namna hii. Umeikaa namna ambavyo umejizoeza sikio lako kusikia nyimbo za wale wanaopenda nyimbo za kuabudu, eh?
ana nyumbani, si nini, anapenda eh? Ghafla ukawa umekaa masaa mawili matatu, hakuna wimbo wa kuabudu, hakuna wimbo wowote, hakuna wimbo wa Mungu wowote. Ghafla utasikia kule ndani unaanza kuimba wewe, kwa sababu hakuna cha kuimba. Unakuta ndani umeanza kuimba wewe. Yaani sio kwa kujilazimisha, automatically tu unakuta kamoyo kamechagua wimbo kanako upenda kanapachika. Badala ya tipu nini redio yenyewe mdomo wako unakuwa redio, masikio yako yanaendelea kuburudika na moyo wako unaendelea kuburudika. Unashangaa unaenda namna hiyo. Umeelewa ninachosema? Sikio umeshaanza kulizoeza kupenda zile nyimbo aina fulani, sawa? Kwa sikio lako linaanza kuona, kwa sababu ni sawa na mkono mwingine. Yaani usina mikono miwili, eh? Kwa sababu umezoea kuitegemeza, umeshafanya vile vitu vya kiroho, labda kama ni maombi, ni sehemu yako ya kiungo, sawa? Kwa unapoanza mwanzoni inaweza kuwa ngumu kama unajisahau, lakini unajitahidi, unajitahidi. Unapofanya mazoezi, ghafla mwili wako unaanza kuona maombi ni sehemu ya kiungo kingine. Ni sawa na wewe ni kichwani kasema haya, tembea, jaribu kutembea mguu mmoja. Utashinda, utaweka wa chini, wa pili chini, utembee yote miwili. Unajua kwa nini? Umezoea. Siku moja tulikuwa sehemu moja, tulikuwa tunapanda gari. Mimi nilikuwa napanda upande huu na huyo mzee alikuwa anapanda upande huu. Mimi nikawa napanda lile lori. Ninapopanda na yeye anapanda. Nilikuwa namuona. Ghafla akateleza pembeni yangu. Akadondoka, mguu wa kushoto ukavunjika katikati. Ulipovunjika, anang'ang'ana kupanda, anatumia mguu uliovunjika. Mguu umevunjika, haelewi. Bado akili yake haitambui mguu umevunjika, inaona bado ni mzima. Anang'ang'ana kupandia ule mguu uliovunjika. Mpaka baadaye akinakuja kwamba wanamkamata, waambia angalia mguu ulishavunjika. Yeye alikuwa hana habari. Kwa ndani yako ukishaanza kama ni maombi kufanya ni sehemu ya kiungo, hiki kiungo kikiwa kibovu, utajikuta ghafla unatafuta mwenyewe dispisi ya kwanza kutengeneza bila mtu mwingine kukusaidia. Kwa nini? Kwa sababu utapojaribu unakuta upande ilikuwa sehemu ya kiungo, ilikuwa sehemu ya nini? Kuna mtu ananielewa? Haleluya, haleluya. Sasa tumeangalia, nasema utembee na mwenye hekima, wewe utakuwa na hekima. Kwa maana yake ile kutembea kwa kutegemea hekima ya yule mtu mwingine, ghafla ndani yako unazoelea kutembea na hekima. Unaanza kujikuta hata asipokuwepo, unaanza kujikuta ndani yako ule mguu unautumia hata kama yeye ameondoka. Haleluya. Narudia tena. Kama unaanza mazoezi ya kimwili kwanza kutembea na maombi na Roho Mtakatifu, haijalishi yupo au hayupo, ghafla kule ndani unajikuta umekuwa mbobezi wa maombi hata kama Roho Mtakatifu yupo. Kwa haijalishi shetani atavuruga kiasi gani usiwe kwenye uwepo, lakini ile hali ya mazoea unajikuta unatembea kwenye uwepo wa Mungu. Hauanzii rohoni, unaanzia mwilini. Haleluya.
Amina.
Sio swala mwenye hekima kupe hekima, ni swala la kutembea na mwenye hekima, kuambatana na hekima, kuona hekima yake ni sehemu ya kiungo chako. Nisema nitatumia kwa namna ya mfano. Kwa hiyo mazoezi haya yanaweza yasiishie hapo. Kwa mfano mimi nimeshazoea. Miaka ya nyuma nilikuwa na nafasi nzuri ya uhuru tofauti na sasa. Sasa hizi nabanwa, huku nanyonyesha, huku nafanya nini. Kila mwezi nilikuwa najitahidi kuhakikisha Biblia nimemaliza, miezi miwili Biblia nimemaliza. Kuanzia mwanzo hadi Ufunuo, miezi miwili. Wakati mwingine kama nina utulivu zaidi nakuta nafanya kazi zingine, naendelea na mambo mengine, lakini nina muda wa kutenga. Nikitulia namna hii nimesoma sura 20. Nikitulia namna hii nimesoma sura 30. Kwa hiyo nikitulia mara 3 kwa siku au mara 5, na nina Biblia ninayotembea nikiwa kwenye gari niwe nasoma, na Biblia nyingine nikiwa dukani niwe nasoma, na Biblia nyingine nyumbani sebuleni niwe nasoma, na Biblia nyingine chumbani. Kwa hiyo nimezipanga Biblia kila mahali ili nikifika sitaji kutumia Biblia nyingine, niwe na Biblia maalumu ya mahali hapo. Kwa hiyo nikikaa kama nitamaliza kwa sina nitamanisha iko hapo, iko mezani hapo. Kwa hiyo nikikaa kwenye gari namna hii, kwa hiyo nikitulia sura 30, sura ngapi? Shanga ghafla imemalizika. Ndani ya miezi miwili Biblia nimeshamaliza. Kwa mwaka, wakati mwingine hata miezi miwili haifiki. Jambo hili mwanzo lilikuwa gumu, lakini baadaye lilipokaa siwezi kukaa siku ikaisha bila kusoma Biblia. Ni ngumu, haijalishi niko busy kiasi gani, haiwezekani. Hata kama ninaumwa, haiwezekani. Kwa sababu kule ndani naona kabisa kuna kitu nahitaji. Nimekula ugali ni kweli, nimekunywa chai ni kweli, lakini bado ninaona kuna kitu ninahitaji. Kwa hiyo nitasoma. Nikizunguka sasa ngoja nipumzike kidogo, nitasoma. Nikikumbuka sasa ngoja nipige vizuri kwa habari fulani, nitasoma milango miwili mitatu. Kwa ni sehemu ya maisha. Haleluya. Unaelewa kusema? Sasa hizi nimeweka utaratibu angalau najitahidi angalau kila mwaka nihakikishe namaliza Biblia. Kwa hata nikimaliza nitairudia tena, nikimaliza nitairudia tena, ila kila mwaka. Safari nayo ya Biblia ya mwaka huu. Kwa hiyo ni utaratibu nimejiwekea. Sasa hata wewe unapofika kwenye mambo yako ya kiroho, unapoyatengenezea tabia za kimwili na kuanza kutembea nayo kwa tabia za kimwili, ghafla yale mambo yanaanza kukaa sehemu ya kwako na unaanza kujijenga kiroho, tena kwa urahisi, sio kwa ugumu. Sio kwa ugumu. Kwa sababu sikiingia namna hii nimesoma, nimetoka, na tafakari, naendelea kuongea na watu, sio nafanya nini, nikirudi namna hii, kuna Biblia hapa. Hivi ngoja tuangalie hiki tena. Nasoma. Zile habari zinaingia ndani yangu. Kiroho sibaki mtupu. Haleluya. Nilikuwa nazungumza namna hii, natembea niko peke yangu. Hivi sina kitu cha kufanya. Naanza kuomba. Na muda wangu wa kuomba. Unaomba, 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 unamaliza. Unatembea, badala ya kwanza kupiga stora kufikiri, unaendelea kuomba. Kumbuka kwamba kila hatua hizi zinapojijenga zinajenga ndani yako na kuwa sehemu yako kabisa. Unajijenga ndani yako. Ghafla unajijenga. Hata kama kitatokea kikwazo kiasi gani, lakini utakula ndani unajijenga, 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 unajijenga. Hata siku moja iliwahi tokea. Wanasema ni muda wa kwenda rumande, nikasema sawa. Nikamwambia tata tuchukue simu yako. Nikasema ngoja kwanza nisome. Nikachukua Biblia kwanza nisome kwenye simu kabla sijaingia rumande. Kwa sababu unakuta sasa muda ambao nitakaa huko itakuwaje? Kuna wakati mwingine unakaa umelala kwenye jiwe ndani kwenye sakafu ya jiwe, unakaa unalala, unakumbusha, unaanza kujikumbusha ile mistari, ile kitabu nilikuwa. Kwa hiyo unaanza kusoma kama umeshika Biblia wakati hauna Biblia wakati huo. Kumbuka yale mazoezi hayajengi nje, yanajenga ndani. Lakini nje inatengeneza uzoefu. Hayajengi tu nje, kwa sababu neno la Mungu achilia linaweza kubadilisha tabia za mtu nje, lakini ndani yake inaimarisha kiroho. Kwa haya mazoezi ukianza kuyatumia namna hii itakusaidia sana, itakusaidia sana. Usifanye unapopata nafasi. Kila wakati tafuta nafasi kufanya. Ninachokusaidia tabia, adaptation, kukalilisha mwili wako uanze kufanya mazoezi haya. Kukalilisha mwili wako uanze kufanya mazoezi haya. Sasa unajua ni moyo ni moja, una moyo mmoja. Sawa eh? Tuko sambamba eh? Au kuna mtu ana mioyo miwili au mitatu? Aya, si una moyo mmoja. Huu moyo umeupa mazoezi ya kusikia neno la Mungu. Sawa eh? Kuomba kama ni sehemu ya kufurahi. Sawa? Huu moyo unawezaje kupata nafasi ya kutafakari ubatili? Nikisema ubatili unaelewa eti? Zile takataka zingine. Kwa sababu moyo ni mmoja.
Moyo ukishaanza kuuzoeza, utaanza kukaa namna hiyo hiyo. Kwa sababu moyo una nafasi ndani, una nafasi nyingi nyingi. Kwa kila kitu ukipanga nitakuwa nakiweka hapa, moyo unaanza kuzoelea. Mimi nimefanya jaribio dogo la maziwa. Ukiweka maziwa mgando kwenye chombo, hatungekiosha kitu kwa namna gani, hatukiweka maji baada ya kuosha yatachacha. Si ndivyo? Toa maji yako, weka chakula, kitachacha tu. Tena sio muda mwingi, muda mchache tu, lazima kichache. Kwa nini? Ni chombo kishachacha tayari. Hata moyo wako pia. Kwa sababu kumbuka nilikufundisha kujizuia, kutunza uovu ndani yako. Kujizuia ni mbaya, ni kujitengenezea bomu litakalo kulipua mwenyewe. Lakini kwanza kutoa kule ndani, kwanza kutunza vilivyo vyema kule ndani, tena kwa mazoezi ya namna hii kuna kusababisha ndani yako moyo wako uanze kuzoelea kwa jinsi, kwa kila hatua utapoenda akili yako itakuwa inarudi kutafuta kile kitu. Ghafla inarudi kutafuta. Kuna kitu utakuwa unatamani kufanya. Unajua hata kama una tabia ya kuweka vitu kila siku sehemu moja, hujaiona namna ukipata kitu kingine unatamani kuweka pale pale. Kwa mfano unawekaga sahani mahali hapo, alafu ghafla ukaiona sahani inayofanana na hiyo sehemu nyingine, unaibeba unaipeleka wapi? Si pale pale. Haleluya. Unaibeba unaipeleka pale pale. Unajua kwa nini? Mazoea. Kwa ukiyabeba kwa ugumu mambo ya rohoni yanakuwa magumu. Ukiyabeba kwa ugumu yanakuwa magumu. Na ndio maana unapofika mahali unasema nataka kujitakasa. Ukiwaza namna hii, ukikaa namna hii, unashangaa kabisa, unafikiria kujitakasa. Unaanza kuhesabu maombi mpaka nikajitakasa itanigharimu kiasi gani. Kwa kule ndani kwenye akili yako unafika unasema natubu, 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 amina. Mungu umesikia maombi yangu. Kwa unamlazimisha, kwa kama kubali amekubali atajua yeye mwenyewe, lakini wewe ndio umemaliza. Haleluya. Haleluya. Ukiingia kwenye mambo unatafuta majibu. Ghafla ukifika kule ndani unalazimisha kupata majibu. Kumbuka Biblia inasema Mungu huingia kwenye amani. Sawa? Naosema kwa kitabu cha Isaya, Mungu huingia kwenye amani, watu ustarehe. Kwa nini Mungu anaingia kwenye amani? Yesu amesema amani yangu nawapa, amani yangu nawaachieni. Unaelewa? Kwa hiyo naanza kuona akisema amani yangu nawapa haimaanishi hakuna machafuko. Kuna machafuko lakini tuwe na amani. Anaambia hata mkiingia mkikamatwa mpelekwe sijui wapi. Anasema msifikiri fikiri cha kusema wala kujitetea wala kukasirika. Baba yangu muwe na amani tu, baba yangu atafanya kitu. Roho wa Bwana atakwambia cha kusema, kila kitu kitakaa sawa. Hallelujah. Glory to God.
Amen.
Nilizungumzia kitu cha hunka, tabia ya mtu. Sawa? Kuna wakati wokovu unakuwa mgumu kwa sababu ya tabia ya mtu. Tabia ya mtu. Mazoezi ya kiroho yanakuwa magumu kwa sababu ya tabia ya mtu. Kwa sababu inabidi sasa mambo ya kiroho yakubaliane na tabia yako ndipo yapokee. Sio wewe ukubaliane na mambo ya kiroho ili uyapokee. Si tumeelewana eti? Kuyakubali ni jambo jingine, lakini yenyewe kukubali wewe ni jambo jingine. Kwa Mungu anaweza kaachilia kitu au kitu chochote cha kibiblia cha neno la Mungu akaachilia kwako, lakini ndani yako kuna hunka unayo. Sawa? Ikifika hapa kitu sikitaji, hapa mwisho hapa, hapa mwisho hapa, hiki lazima kiwe namna hii. Kikigeuka hata kama ni Mungu atageuza, mimi sitaki, nataka namna hii. Unaelewa? Kwa hiyo nataka Mungu afanye kile ambacho kinakubaliana na hunka yako na tabia yako. Na unajikuta huwezi kubadilika kwa sababu ni hunka, Ni tabia yako.
Kwa ghafla moyo wako utakuwa unashindana na mambo ya Mungu. Nitalifanya, lakini mbona hivi kweli nitalifanya? Mbona mimi siko hivyo? Siwezi kulifanya namna hii. Hii inahitaji mtu mwingine. Tabia yangu haiendani na hili jambo. Kwa utakuta kule ndani kuna goma. Kuna goma. Haleluya. Ngoja jaribu namna hii. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna mtu ambaye ana uwezo wa kukaa kwenye kiti hapo masaa 12 asiinuke, akatulia tu, anyoshe mkono kama yupo. Masaa 12 akaa kwenye kiti tu hajainuka. Anaweza kukaa masaa 3 kwenye kiti hajainuka wala hajatoka kwenye kiti. Mkono juu. Eh? Haiwezekani. Ndio maana nataka anyoshe mkono, si inawezekana. Ambaye ana uwezo au amewahi jaribu kufanya hicho kitu. Kwa kazi kulazimishe. Sasa nisikilize. Mtu anaweza kukaa siku 3 ndani asitoke. Anayekaa siku 2. Sasa tunapofika kwenye mahali kwa utulivu wa kiroho ni jambo jingine. Sawa? Jambo jingine. Hata nakuta amekaa kwenye kiti ameniambia masaa 3. Lakini hata dakika 5 hazijaisha ashatoka kwenye kiti. Alishahama, hayupo. Okay. Hii tabia unafikiri inaweza kumfanya huyu mtu awe muombaji bora? Eh?
Hapana.
Sasa, okay, unataka mazoezi ya kuomba. Nataka Bwana, unahitaji utulivu wa kiroho. Haya, unaupataje utulivu? Akili yako. Unaweza ukaituliza akili yako ndani ya hata masaa 2, itulie tu, igande.
Kimya.
Sasa Biblia inasema, kuna anasema ingalau saa moja. Sasa hivyo ingalau nini?
Samu.
Ingalau saa moja ukiomba, ingalau saa hili. Na niwafundisha kwamba tunaposema saa moja haimaanishi kwenye system ya kuomba. Naposema saa moja namaanisha utulivu na connection. Sawa? Kukaa ndani ya saa moja kwenye connection. Ukikaa masaa 10 lakini kwenye rohoni kule, kwenye utulivu wa rohoni na muunganiko umekaa dakika 2, wewe umekaa dakika 2 na sio masaa hayo. Haleluya.
Amen.
Maana nilipokuwa nazungumzia habari ya mazoezi na hunka, ningesema sasa hunka ndio tabia gani? Nataka nikuonyeshe hizo tabia. Huwezi kutulia mawazo yako kwa muda mrefu na huwezi kujituliza. Kwa hiyo lile la Mungu linapokuja litashindana na huka ya kwako ya kushindwa kutulia mawazo yako. Kwa akitaka kuwa na utulivu na wewe kiroho hawezi, kwa sababu akili yako na moyo wako unahangaika, unazurura kila mahali. Kwa haupo. Haleluya. Akitaka nafasi ya kutulia na wewe kwenye maombi, ghafla kutulia sehemu moja ukatulia kweli, unakuta umeondoka. Umeondoka, upo. Huwezi kutulia. Huwezi. Kama huwezi kutulia, okay, unajijengaje? Unaweza kuniambia unajijengaje? Kazi ngumu eti. Kwa hiyo manake lile la Mungu linaanza kushindana na tabia yako, na tabia yako inaanza kushindana na la Mungu. Sawa, Mungu, niko tayari kuomba lakini nisitulie. Unataka nitulie? Kesi sio kuomba, kesi ni kufanya nini? Kutulia. Kwa nafikiri kinachosababisha watu washindwe kutulia kwenye Biblia ni nini? Si mahangaiko. Kwa akifika kwenye Biblia akisoma mstari mmoja ashasafiri. Anaporudi kukumbuka nasoma Biblia yuko sura ya 3.
Kwa vingine hivi hakuwepo, hakumbuki. Hakuwepo. Alikuwa anawaza mengine. Okay, nakumbuka nini? Mstari wa kwanza. Kichwa cha habari nakumbuka. Lakini mengine mwili ulikuwa unasoma, macho yanasoma, lakini hayupo, ashaondoka. Anakuja kurudi. Kumbe nimesoma parefu sana. Ila ndio hakuna kitu. Haleluya. Haleluya. Ndivyo ilivyo. Na ukitaka kuangalie mtu wa namna hii, athari hizo nazo, muangalie hata kwenye kutembea. Muangalie. Huwezi kukosa majeraha kwenye mwili wake, kwenye miguu huwezi kukosa majeraha. Kujigonga mara nyingi, vitu vya kuanguka ni kawaida tu. Ni kawaida tu. Kawaida tu. Kawaida tu. Kuungua, kufanya vitu. Kwa kuna mambo yanatokea mengi tu. Kwa sababu alikuwa anafanya hakuwepo. Kwa anakuta ameshika moto haoni. Ayo kushtuka, inaungua, kumbe ni moto. Unatembea ushafika nyumbani lakini uko njiani. Angalia miguuni humo njiani sasa. Na njia zetu za vumbi za mawe hizi. Ni kutereza kwenu, kumbe walikuwa babaya. Ulikuwa unatazama wapi? Haleluya.
Amina.
Haleluya. Okay. Hizi ni tabia za mtu. Ndio mtu anajijenga kiroho. Unafikia ataimarika rohoni kweli? Mpendwa anasema kwa neema ya Mungu. Oh, Mungu atakuwa anatumia akili zako. Angalia, kuna hunka ya kufanya maamuzi. Kumbuka ya kwanza nimeeleza, sawa? Utulivu wa ndani, utulivu wa nje, sawa? Lakini ya tatu naeleza habari ya maamuzi. Lazima zote ziandike, zikumbuke. Hii ni ya tatu. Ya kwanza nimesema utulivu wa ndani. Ingine nimesema utulivu wa kimwili kabisa, yani utulivu wa kimwili, kukaa eneo moja kwa utulivu na ukawa pamoja usitoke. Lakini nyingine nataka kukuambia habari za maamuzi. Angalia mfumo wa maamuzi unayofanya. Mfumo wa maamuzi unaofanya. Kila unapoamua mambo yako, angalia vizuri, kwa sababu moyo wako utajizoeza kufanya maamuzi ya namna hiyo. Kwa hiyo utakuta mara nyingi unapotaka kufanya maamuzi hata kama ni ya kiroho, ghafla utajikuta huko pale pale. Kwa mfano, kuna mpendwa anaitwa Petro. Sio hivyo? Tunajua habari za Petro mwanzo nini? Mathayo ile sura ya 17 kuanzia wa kwanza hadi pale chini hadi wa 10 inaeleza. Vitabu vingine ukisoma utaona Petro namna ambavyo alikuwa anauliza, yaani asipokiona kitu anauliza swali ambalo hata mwenyewe haelewi. Analopoka kitu ambacho hata kidogo amekimbilia mbele hata haelewi. Sasa namwacha akimbilie mbele, haelewi. Maamuzi, kujibu kwa haraka, kujibu bila kutafakari. Huu ni ugonjwa mbaya sana. Tenge vibanda vitatu, cha Musa, cha Yesu na cha Elia. Afu wewe wala kukumbuka hata ndugu zako alionao wala. Kwa ukiangalia Yesu hajamaliza kusema kwamba tunaenda Yerusalemu kuna mambo anasema hasha Bwana hayatatukuta haya. Hajaelewa nini anamaanisha, amesharukia mbele. Na ni watu wabaya sana kwa sababu anaweza kukwambia ameelewa, kwa hajaelewa. Akili yake ilikoelekea ni tofauti na ulilolisema. Haleluya. Umeelewa? Ndio nimeelewa. Umeelewa nini? Umeelewa nini? Vibanda vitatu. Vya nini?
Wa Bwana umeshuka, yeye ndio wa kwanza kuzimia. Mimi naona mtu ambaye anataka uwepo wa Mungu wa ajabu, ukimuonyesha uwepo wa Mungu wa ajabu, anakuwa wa kwanza kukimbia na anajuta tena asione tena maishani mwake. Kumbe Mungu ndiye anatisha namna hii. Sasa ulikuwa unataka atisheje? Haleluya. Maamuzi. Angalia namna unavyoamua. Angalia namna unavyo. Usiwe mwepesi wa kujibu bila kutafakari. Usiwe mwepesi wa kukiri bila kuelewa. Ni rahisi kuchukulia okay, nionyeshe kwamba niko pamoja naye wakati si pamoja. Ni mbaya sana, itakujengea tabia mbaya, kwa sababu ndani yako itakuwa sehemu ya maisha yako, itakuwa ni hunka yako. Haleluya. Ghafla unapotaka kufanya maamuzi ya muhimu, unajikuta huna maamuzi hata moja, kwa sababu maamuzi yako kila siku ni mabovu, ni mabaya, ni ya kukurupuka. Kwa hiyo unafika kwenye jambo gumu, huelewi uamue nini. Na watu wengi wanashindwa namna hii. Yanapokukuta mambo makubwa, huwezi, yani huoni cha kuamua, huoni. Unajua kwa nini? Huna utulivu. Maamuzi yako ni yale ya haraka. Afu tatizo lenyewe halitaki haraka. Unakwama. Alafu unapotaka kwenda kuomba, huoni cha kuomba. Kwa nini? Umezoea kufanya haraka maamuzi yako na kurahisisha maamuzi. Kulopoka bila kufikiria. Sasa maamuzi lako unaona wewe mwenyewe uliona linakwambia ukiropoka bila kufikiria kitachokukuta. Kumbuka akili zako hauna, zishaondoka. Zile tabia zinaondoa akili. Haleluya. Mshangaa umeganda. Ingia ukapata tatizo afu uelewe cha kuomba, uombeje? Uelewe. Haijaitokea. Sio kwamba hakuna Biblia ipo. Lakini uelewe uombeje. Kile ukijaribu kutafuta mfumo wa kuomba uelewe. Unajaribu kutafuta mfumo wa pili, hivi niliombaje uelewe. Kwa sababu wewe ni bingwa wa kukurupuka. Na unakuta tatizo halitaki kukurupuke. Haleluya. Bwana asifiwe. Hii mbaya sana. Mbaya sana. Au ikatokea kitu cha kutisha, huna cha kufanya. Unashangaa huwezi kuomba, huwezi kufanya chochote. Tatizo kubwa likatokea, huna cha kufanya. Huwezi kuomba, huwezi kufanya chochote. Kwa nini? Mfumo wa maamuzi ulionao. Mfumo wa maamuzi. Sasa haya maamuzi yanaenda mpaka kiroho, mpaka kiroho, mpaka kiroho. Unakuta mtu amekurupukia jambo la kiroho, niko tayari, niko tayari. Sasa ukimwangalia mwenyewe akibeba hiyo jambo atakufa. Hana uwezo. Ambia niko tayari kufa pamoja naye na kuteswa pamoja na wewe Yesu. Si ndivyo alivyosema katika Luka 22, nani Petro alisema namna hiyo, ukisoma kuanzia mstari wa 20 na kuendelea. Niko tayari kufa pamoja na wewe, niko tayari kwenda gerezani, niko tayari. Ilipofika wakati kwani masaa mengi yalipita? Kupita. Haka mimi simjui huyu mtu, sijui hata anakotoka. Tena kana kwa kiapo. Haleluya.
Amina.
Yaani huyu mtu ni hatari kwake mwenyewe. Yaani ukiona tabia hizo, wewe ni hatari hata kwako mwenyewe. Kuna siku unaweza ukajikataa kwamba sio wewe. Haleluya. Unajikuta umejikataa. Kuna mahali ukipita hivi, wewe ni furaha, hapana, sio mimi. Sio mimi. Sio mimi. Haleluya. Maamuzi haya hayaui tu kwenye tafakari, yanaua kwenye utulivu wa kutafakari na kuelewa neno la Mungu. Yaani wewe neno la Mungu utakuwa unalipokea kama lilivyo. Hakuna kuchambua, hakuna kufanya nini. Sasa chakula unachokula hata kama ni kizuri bila kutafuna, kikapangana kule tumboni ni changamoto. Cha kwanza, babu yangu aliwahi nifundisha hivi: unapokula kula taratibu ili ushibe. Ukila haraka utashiba. Kwa namna kawaida unaweza usielewe kwa nini anasema namna hii. Kwa sababu utakula tonge tatu umeshashiba, sio? Alafu baada ya dakika mbili. Lakini huyu anayekula taratibu anakula vizuri na anashiba vizuri atakaa masaa 8. Ainiambie namna hiyo. Sasa nendo maiona namna wewe.
Utakula haraka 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 haraka, sawa. Kwa hiyo unaweza ukatoka na pointi mbili unazoziona ni nyingi, sawa. Pointi hizi mbili zitakufikisha wapi? Kwenye changamoto ulizo nazo zinakufikisha wapi? Wewe umetoka hapo nasema nimekuelewa, yani nimebeba pointi nyingi leo, nimebeba pointi mbili au tatu. Haya, niambie, kwenye changamoto za maisha yako zinakufikisha wapi? Zinaweza kupa majibu? Kwa hiyo unafika unasema hivi, alinifundisha tena nilielewa vizuri sana, lakini mbona kugusia hili? Wewe ulikuwa wapi? Mengine nimesahau. Hauna hazina yote ndani. Kwa sababu yeye kila kitu ni rahisi, hata kama vitu vigumu anaona ni rahisi. Anajibu kwa urahisi kwa sababu ndani yake anaona ni rahisi kama kusema. Kumbe kusema na kutenda ni vitu viwili. Tabia ya kimaamuzi au hunga ya kimaamuzi. Kwa inaathiri, inaharibu, inakuathiri kwenye kutafakari neno. Inasababisha usilielewe neno na usilipokee neno kama unavyopaswa kulipokea. Haleluya. Hiyo ndio changamoto ambayo watu wengi wanakumbwa. Watu wengi wanafika mahali wanaanza kushangaa, imekuwaje namna hii? Imekuwaje namna hii? Imekuwaje namna hii? Imekuwaje namna hii? Kwa sababu hizi athari zinapoonekana, unapoangalia mwanzo zinaonekana kama sio athari, lakini unapoendelea ndipo naona. Angalia kwenye kitabu kile cha, andika kwenye kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 34 na 33 na 34. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33 na 34. Anasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Tumieni akili kama iwapasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Anasemaje? Ninenena hao ili niwafedheheshe. Wakorintho wa kwanza nimesema sura ya 15 mstari wa 35 na 34. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa haijalishi una tabia njema kiasi gani, yale mazungumzo ulionayo mabaya yanaanza kukuharibu taratibu. Kila unapozungumza, ghafla ndani yako kuna kitu kinaanza kujengeka. Na ndio maana angalia, umefanya maamuzi kwa sauti, lakini unaathirika kwenye kutafakari neno la Mungu na kulipokea. Haleluya. Ukikaa namna hii utafikiri kuna kitu kinakusubiri haraka utoke kwenye neno. Ukikaa kwenye maombi namna hii utafikiri utoke haraka uende, kuna jambo la kufanya la dharura. Inaathiri tabia ya kimatendo. Kwa matendo yako yanaweza kuathiriwa kwa sababu ya maneno na maamuzi yako. Kwa matendo yako ghafla unajikuta yamekuwa sababu ya kuharibu tabia yako. Ajili ya zile hekima za kipagani. Hekima za kipagani Wakristo wanazo sana. Wanajifanya wanyenyekevu ila ni wakorofi, wasumbufu, wa viburi, jeuri. Ukiangalia utafikiri uende naye wapi? Sasa kweli Mungu anajua kufanya. Kumba anajua. Ngoja vuruge ndio utajua. Ngoja vurugike. Kwa hiyo maamuzi mabaya, maneno mabaya yanaua, au maamuzi mabaya yanaenda kuua kule ndani. Wewe angalia Petro tu, wakati Yesu anafufuka alibidi atoe na taarifa kama akamwambieni na Petro kama nimefufuka, kwa sababu ni ngumu. Hayupo. Wenzako wako ndani, yeye ameshatoroka, yuko ziwani. Tena usiku. Unajua ni changamoto eh? Ukisema tulia nikukute hapa, anasema ngoja, amesema nikute hapa, ila hajaniambia saa ngapi. Ngoja nitoke baadaye nitarudi. Si atanikuta.
Kiroho nilikwambia kila jambo unalolifanya na kulisema linahusika kwenye wokovu wako. Maanake kila jambo unalolifanya na kulisema linaweza likawa sababu ya kuua wokovu wako au kuujenga wokovu wako. Kila jambo, hata kama ni dogo la kiasi gani, hata kama ni dogo la kiasi gani, linaweza kujenga au kuua. Unalolisema, unalolitenda, hata unalolifikiri. Maana mwingine anasema kufikiri sio shida. Hata unalolifikiri. Nikufundisha kwamba imani inatengenezwa moyoni, mawazo yanakaa moyoni, kwa hiyo yana uwezo kuharibu imani kutoka ndani. Kwa hiyo mtu akawa na imani ya kusema, lakini ndani yake ameshaharibika, hana imani, moyoni mwake hakuna imani. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana eti wapendwa wangu? Sasa nisikilize. Unapoanza kwa namna hii, kumbuka Biblia inasema kwenye ile Warumi sura ya 8 mstari wa 14, wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kumbuka unapofika kwenye swala hili la mazoezi madogo madogo, wengine wameshavuka viwango fulani na wanapata changamoto ya kimwili. Wengine wako hapa, akizama rohoni anaona mambo makubwa, anaona anatembea na Mungu kwa viwango fulani. Lakini kuna wakati mwingine yeye mwenyewe hajielewi, mambo yake ya mwilini ni ya hovyo na ni mwepesi kukosea, moyo wake ni sponge, eh? Sponge. Ukisugulia vitu vigumu inachubuka, inalika. Ukisogeza kwenye moto mkali inayeyuka. Haleluya. Umeiangalia sponge? Mwingine yeye, ngoja nitumie lugha hii. Kuna kitu kinanishangazaga sponge. Sponge inaweza ikawa safi, ukaoshea kitu sawa, eh? Ukaoshea kitu, eh? Ukishaoshea, umeoshea kile kitu kinakuwa kisafi, eh? Kinang'aa, eh? Ukichukua ukaiminya yenyewe imemeza uchafu wote wa kile kitu. Au sio ndio hivyo wapendwa wangu? Sasa kuna watu wengine ni sponge. Akienda kimsaidia mtu kumwombea atakasike, uchafu wote anahama nao. Ukimkamua yeye utakuta na uchafu aliotoka kuombea mtu kule. Anachapa mdomo. Eh? Akienda sehemu ambia sasa kashughulikia kaombee mtu. Kwa hiyo mazingira na ya meza yote. Kwamba ataomba, atafanya kila kitu alichoambiwa na Mungu ama muongoze. Lakini yote zile tabia anaanza kuzitafakari zinaingia moyoni. Anaanza unajua kitu kitafakari kwa muda mrefu kinakaa, eh? Kwa kitoo unakuta anakuja mezani, anambia kuna shida gani? Uko sawa? Niko sawa. Ameshameza vya kumeza. Ukimkamua unashangaa uchafu alikotoka. Kuna watu wengine hata miongoni mwenu hawezi akaenda sehemu akakaa kwa muda mrefu asirudi na uchafu wa eneo husika. Kama ameenda kwenye kijiji fulani, akirudi ana uchafu wa kijiji kile. Wokovu anao na wenyewe, sasa nini nilikuwa nashughulikia kwenye kile kijiji, lakini amerudi na uchafu wa kijiji kile. Haleluya. Sponge, si ndio hivyo eti? Inawezekana yani ni wepesi kuathiriwa na mazingira. Sawa, eh? Yaani hawezi kusimama na wazo lake akashinda mawazo yote na akatoka na wazo lake. Ataingia na wazo lake, anapotoka anatoka na mawazo mengine na la kwake inakuwa katikati. Anaondoka naye. Akiingia kuomba, anaweza akaingia kuomba, kaomba na watu wengine. Akishachanganya na watu wengine, anapotoka utakuta tayari na maombi mengine ambayo sio ya kwake. Simama. Simama. Haleluya. Hiyo ndio changamoto. Sponge. Sponge. Yaani umetoka kwenye huduma, umetoka kufanya jambo la Mungu, umekwazika kwa ajili ya watu ambao ulikuwa unawahudumia. Yaani imekwaje mpaka anafanya namna lile? Sasa si amefanya.
Haleluya. Hivi kuna mtu hapa anaweza kukaa mwezi mmoja au miwili hajaenda ibadani asibebe tabia za mahali husika? Nyosha mkono. Hakuna ibada, hakuna nini, mwezi mzima. Mwaka wanakuta mpagani. Miezi miwili tunakuja kukuokoa tena kwa sala ya toba. Haleluya. Tabia hunga. Nilikupa kazi ya kuombea Jumatatu, tulipata nafasi ya kuomba, nikasema zingine ni spirit family, kwamba endelee kuomba nyumbani. Natamani kufanya kitu, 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 natamani kufanya kitu. Wangapi wana mikono? Kuna mtu ana mkono? Chukua mkono wako, weka kwenye moyo wako. Moyo wako unajua uliko wapi? Kwenye ziwa lako la kushoto. Natamani kufanya kitu. Roho Mtakatifu, tunafanyaje hapa? Sawa. Nataka uone hivi vitu hivi kwamba vikiwa kwenye moyo kuna shida gani. Nataka uone moyo wako, alafu utaona huu uharibifu ukikaa ndani yako kunavyokuwa. Nataka uone kwenye moyo wako kunavyokuwa, uharibifu unavyokaa namna hii. Nataka Mungu akuonyeshe uharibifu ukikaa kwenye moyo shida yake inavyokuwa. Yes. Yes. Ndio Roho Mtakatifu. Ndio Roho Mtakatifu. Yes. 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 Ndio. Funua ndani yetu Roho Mtakatifu kwa ajili ya mioyo yetu. Tupe ishara namna ambavyo tunaweza kuona athari tulizo nazo kwa ajili ya shida hii, maana msingi wa haya ni kwenye moyo na uharibifu ukaa kwenye moyo. Roho Mtakatifu, naomba jifunue ndani yao. Endelea kushika hata kama unasikia unauma moyo, maana wengine anasikia moyo unauma ndani. Ndio. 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 Utasikia hali iliyoko kwenye moyo kwa namna isiyo kawaida, kwa sababu ndio uharibifu ulioko ndani, ulitulia kule ndani. Nataka Roho Mtakatifu afunue. Maana wakati mwingine ni ngumu sana kumwambia Mungu nisaidie kutoka kwenye mlipuko wa tabia hizi, lakini hujui uharibifu ulioko ndani ya moyo wako. Maana hizi tabia huleta madhara na uharibifu hauna kujenga taratibu taratibu taratibu. Huo ni uharibifu unaoshikia kule ndani. Antaribus. Ndio, ndio. Yes. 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 Ndio. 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 Roho Mtakatifu, fanya operation ndani yake. Roho Mtakatifu, fanya operation ndani yake. Na chini ya damu ya Yesu ifanye operation ndani yako. Ndio nguvu za Bwana zifanye operation kwenye moyo, kwenye moyo, kwenye moyo, kwenye moyo, kwenye moyo. Na amuru operation ndani kwenye moyo na damu ya Yesu kule ndani. Yes. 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 Ndio. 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 Ndio.
Endelea kuachilia moyo wako wakati unafanyia operation. Hata kama unauma, endelea kuachilia. Hata kama unauma, hata kama unauma, hata kama unasikia maumivu kama vidonda, lakini ngoja tufanye operation. Yes. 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 Roho marivu, kila ambacho hakistahili kuwa hapo kwenye moyo huo kiondoe, na kila vidonda vilivyoko ndani vitoe, na kila tabia iliyoingia kwa mfumo wa kiroho ya kifungo, damu ya Yesu inaachilia operation. Fanya operation. Kama ni mfumo wa kiagano, tengua maagano. Yes. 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 Karibu. Ndio, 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 ndio. Yes. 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 Nguvu na operation. Nguvu na operation. Na operation. Kila pando asilopanda Mungu ndani yako, ndani yako, ndani yako, ndani yako, lianze kuondoka, lianze kuondoka. Haijalishi ni kitu alikipandikiza kwenye moyo huo ili ufanye maamuzi mabaya siku zote, ili upende vitu vibaya siku zote, ili uwe mjinga. Yes. Roho Mtakatifu, fanya operation. Ondoa kila pando ambalo sio la Mungu. Maana hao wamemkiri Kristo ni mali ya Kristo, na haya kwa ajili ya utukufu wa Baba. Yes. Operation. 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 Kila kitu kianze kutoka. Kila kitu kitoke. Kila kitu kitoke. Kila kitu kianze kutoka. Kila kitu kianze kutoka. Kila kitu kianze kutoka. Kila kitu by power, by force. Naamuru kutoka kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Yes, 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 yes. Mapando, mapando, mapando ya adui. Karibu. Ndio, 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 ndio. Yes, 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 yes. Ndio, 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 ndio. Yes, yes. Kama moto, kama moto, kama moto, kama moto, kama moto. Operation ya moto, operation ya moto, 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 ya moto. Operation, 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 operation ya moto, ya moto, operation, operation, operation ya moto. Yes, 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 yes. Ndio, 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 ya moto, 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 operation ya moto, ya moto, ya moto ndani yako, ya moto ndani yako, ya moto ndani yako, ya moto, ya moto, ya moto, ya moto, ya moto. Yes, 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 yes. Ndio, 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 ndio. Yes, operation ya moto ndani yako.
Yako, ndani yako, ndani yako, ndani yako, ndani yako, ndani yako, ndani yako. Yes, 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 yes. Moto, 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 vya kupasuka vipasuke. Ndio, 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 vya kupasuka vipasuke, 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 vipasuke kwa jina la Yesu. Ndio, ndio, yes, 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 ndio, yes, yes, yes. Operation kuondoa uharibifu kwenye mioyo, operation ya kuondoa na mapando yote, tabia zote, mifumo yote, maamuzi mabaya ya kipepo yaliyoingizwa kwa mfumo wa kipepo ndani yako, nguvu na operation ya damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu na operation ndani. Yes. Uribush. Urimana. Urikurebush. Unda. Yes. Nguvu za Bwana na operation ndani yako. Nguvu za Bwana operation ndani yako. Nguvu za Bwana na operation ndani yako. Nguvu za Bwana na operation ndani, na operation ndani. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila pando lisilo la Mungu nalitoa, nalitoa kwa damu ya Yesu. Naamuru ndani yako uzima, uponyaji na uzima, uponyaji na uzima, uponyaji na uzima, uponyaji na uzima, na uzima, na uzima, na uzima, na uzima, uponyaji na uzima. Bwana autengeneze moyo wako, na Bwana atengeneze ndani yako ufahamu ndani ya moyo wako. Operation ya Roho Mtakatifu na iamuru iendelee kukaa ndani yako, na operation ya damu ya Yesu ikiendelea kufanya ndani yako, kufanya marekebisho mpaka uharibifu wote utoke ndani ya masaa 24. Na achilia operation isikome ndani ya masaa 24 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba yangu asante, mwambie Yesu asante. Baba yangu asante, na kuimilia kutukuza. Tunaenda kukutolea sadaka na kusihi Bwana ukatafakari, ukaitakabari sadaka hii, ukaipokea. Damu yako inenao mema ikanene juu ya sadaka ya leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.